Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga tai, wanafunzi tai na wanaafrika tai kokote mliko ulimwenguni. Ndugu zangu, kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania, lakini pia ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili hapa nchini Kenya. Ndugu zangu, leo nimeona nije na somo kuweza kuweka sawa hapa kuhusiana na kiumbe anayeitwa jini mahaba. Nimeona nije na somo hili linalohusiana na kiumbe anayoitwa jini mahaba. Ndugu zangu, kumekuwa na minong'ono mingi sana kwamba mtu anakupigia simu, daktari, nimeota nafanya seksi sijui nini, huyu jini mahaba amenisumbua katika muda mrefu. Sasa leo naomba niweke sawa ndugu zanguni, si kila sex, si kila ndoto ya sex ni jini mahaba. Si kila ndoto ya sex ni jini mahaba. Naomba niazime masikio yako leo vizuri ili uondokane na hiyo dhana kudhani kwamba kila ndoto ya sex ni jini mahaba. Iko hivi, unaweza ukaijiwa na ndoto ya sex na mtu ambaye unamfahamu. Elewa fika kwamba mtu huyo ana hisia na wewe. Unaweza ukaijiwa na ndoto ya sex usiku umelala na mtu ambaye unamjua, ima ni jirani yako, ima ni rafiki yako, ima vyovyote vile, akakuijia usiku mna sex, jua kabisa kwamba mtu huyo ana hisia na wewe. Mtu huyo kakuweka katika fikra yake kwamba siku moja huyu sijui nitampata, siku moja huyu sijui itakuwaje. Kwa hiyo elewa kabisa kwamba ukiota mtu unayemjua unafanya naye sex, huyo mtu ana hisia na wewe. Anajiuliza ipo siku nitakuja nikutane naye, anajiuliza ni muanze vipi. Hilo naomba uweke kichwani. Lakini pia unaweza ukaota ndoto ya sex na mtu ambaye wewe humjui, ila mtu huyo ni mweusi, humjui. Elewa fika ya kwamba ni mtu ambaye ana tabia za kichawi na mara nyingi anakuwa na hisia na wewe, anashindwa namna gani ya kukutamkia. Matokeo yake anaamua kukuijia usiku kwa mfumo wa kichawi na anakidhi haja zake. Mna seksi na yeye mpaka anamaliza, anafika haja zake, anakidhi haja zake. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri hapo. Mtu humjui, lakini anakuijia mara kwa mara kwenye ndoto. Ni mtu ambaye wewe anakujua vizuri sana na huwa anahisia na wewe sana, anashindwa namna gani ya kuanze, anashindwa namna gani ya kuanza. Anatumia mbinu zake za kichawi, anatumia njia zake za kichawi. Atafika nyumbani kwako, ataingia ndani, atakusex mpaka akizi haja zake zote na kisha ataondoka. Pia unaweza ukaijiwa na mtu ambaye humjui, ni mweupe, anakuja kufanya seksi na wewe. Elewa huyo ni jini mahaba. Pasina wasiwasi na bila chenga, elewa kwamba huyo ni kiumbe aina ya jini mahaba. Lakini pia tukumbuke, si kila sex ni jini mahaba, si kila sex ni mtu ambaye anahisia na wewe, na si kila sex ni mtu ambaye mchawi amekuja kukuingilia ndani na kufanya sex na wewe. Naomba hapo unielewe vizuri. Si kila sex ni jini mahaba, na si kila sex ni mtu ambaye anahisia na wewe ambaye unamfahamu, na si kila sex ni mtu ambaye humjui isipokuwa ni mchawi anakuja kukuingilia wewe. Hapo unaweza ukahisi kwamba sasa daktari, mbona anatuchanganya hapa, inakuwaje? Nisikilize, naendelea. Ukatokewa na ndoto ya namna hiyo katika nyanja hizo tatu nilizozisema, mtu mweupe, mtu ambaye humjui au mtu ambaye unamjua. Ukatokewa na ndoto hiyo, kwanza rudi nyuma, Una muda gani hujafanya sex? Kuna watu wamekaa zaidi ya mwaka bila sex. Kuna watu wamekaa zaidi ya miaka 2 bila sex. Kuna watu wamekaa zaidi ya miezi 6 bila sex. Hiyo pia ni tatizo. Kwa sababu ikumbukwe, mwili kila siku ziitwazo leo, mwili wa binadamu kila siku ziitwazo leo una kazi ya kuweza kuzalisha spamdi kwa wingi kutokana na vyakula tunavyovitumia. Mwili wa binadamu una kazi ya kuweza kuzalisha spamdi kwa wingi kutokana na vyakula tunavyovitumia. Na ndio maana unashauriwa walau kwa wiki fanya seksi hata kama ni mara 2 au mara 3 kwa wiki. Unashauriwa ufanye seksi angalau mara 2 au mara 3 kuweza kutoa zile spamdi zilizokusumbua katika kipindi kirefu. Kuna watu nakuta anakula mavyakula ya kuzalisha spamdi ndani ya mwili na afanye sex. Hayo ni matatizo. Ana zaidi ya miezi 6 hajafanya sex. Ana zaidi ya mwaka mzima hajafanya sex. Ukimuuliza anakuambia sina mpenzi. Ni matatizo haya. Haya ni matatizo kabisa. Tafuta ambaye anaendana na wewe. Lazima utampata tu. Wanasema kunguru wafananao ndo wanaruka pamoja. Huwezi kukosa mtu ambaye utaendana na yeye. Toa hizo spamdi, kwa sababu zinapolimbikizana katika kipindi kirefu lazima uijiwe na hayo mandoto. Lazima uijiwe na hayo mandoto. Lengo ni nini? Ni zile spamdi kuweza kuondoka, yani kupungua, kwa sababu zimejazana na hufanyi seksi. Sasa mtu wa design hiyo unakuta anaenda kumtafuta mganga. My friend, mganga ataenda akakulie kuku wako bure, ataenda akakulie mayai yako bure, ataenda akakulie 100,000 yako au 200,000 yako bure, kwamba una jini mahaba, njoo nimtoe. Mganga pekee hapo ni wewe kutafuta mpenzi aweze kukutibu hayo maradhi. Usiende kumtafuta mganga aende akakutolee jini mahaba kwa wewe kuamini jini mahaba, hali ya kuwa una miezi 6 hujafanya sex, una mwaka mzima hujafanya sex, una miaka 2 hujafanya sex. Tafuta mpenzi, ndo mganga wako. Tafuta mpenzi, nenda kafanye sex, huyo ndo atakaye kutibu hilo tatizo. Lakini ukakuta wewe ni muumini mzuri wa kufanya tu sex nyumbani kwako, wewe na mke wako au wewe na mpenzi wako, kwa wiki mnafanya sex hata mara 4, mara 5, kila siku, halafu unatokewa na hali kama hiyo, mtafute mganga mapema aende akatatue shida yako. Mtafute mganga mapema aende akatatue changamoto yako. Nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Nimeona nitoe elimu hii kwa niaba ya wengine pia, kwa sababu nimekuwa nikipokea simu sana zinazohusiana na kesi za jini mahaba. Sasa nikaona hii nisifaidishe wachache, wacha niende nikawapatie elimu na wengine, ili kusudi tuelimike pamoja, tuwe kitu kimoja, kwa sababu wote ni wanafamilia, lakini wote ni Wanaafrika. Mara nyingi sana huwa sipendi kukaa na elimu nikaing'ang'ania mwenyewe nikashindwa kuweza kuwapa wengine wakaelimika kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapokutana na ndoto kama hizo, ndugu zangu, chunguza kwanza feedback yako ikoje. Una muda gani hujafanya seksi? Unapiga tu kalenda yako, nina miezi 6, nina miezi 3 sijafanya sex. Spamdi zimejazana kwa kiasi kikubwa. Watu tunakula mihogo, tunakula sijui nini ugali, hata ugali pia dona hizi zinazalisha spamdi kwa wingi sana kitaalamu. Mihogo, sijui karanga, nini hii tunaita hata maziwa haya mtindi pia yanazalisha spamdi kwa wingi katika mwili wa mwanadamu. Tukienda kuangalia nini hii nazi, pia watu wanakula nazi, wanatafuna nazi, madafu yanazalisha spamdi pia kwa wingi sana kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa tuangalie, tusiwe wepesi wa kuhukumu, kumtwisha lawama au kumtwisha dhambi huyu jini mahaba kwamba huyu leo kani sexy tu sijui nini nini. Hapana, hapana, hapana. Kuna muda lazima tufikirie kwamba namna gani. Tuna muda lazima tufikirie kwamba inakuwaje katika upande wa ndoto kama hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sipendi niwachoshe. Darasa langu la leo lilikuwa ni hilo tu kwa uchache. Sina mengi ya kuweza kuzungumza Katika hili nilitaka tu niweze kushare na nyinyi kwa ajili ya elimu ndogo hii kuhusiana na kesi hizi za kiumbe anayeitwa jini mahaba. Jini mahaba yuko katika elimu hiyo niliyoweza kuitoa. Kwa hiyo usije ikatokea siku moja una muda mrefu hujafanya seksi ukaenda kusingizia jini mahaba, au una muda mrefu hujafanya seksi ukamtafuta mganga. Hapana, atakulia kuku wako na pesa yako. Cha msingi mtafute mpenzi ambaye ataenda kukutibu tatizo lako. Huyo ndio mganga wako halisi. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana katika kipindi hiki kifupi cha leo. Nimeona ni share na nyinyi klipu hii ndogo kwa manufaa ya wote. Itoshe kusema asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kuweza kutizama kipindi hiki. Tukutane katika vipindi vingine katika utoaji wa elimu. Asanteni sana, niwatakie majukumu mema.